إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله العظيم من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، إنه من يهده الله تعالى فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده ربي لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من البدع ومن الضلال. يقول الله تبارك وتعالى: إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق الله السماوات والأرض منها 4 حرم فلا تظلموا فيهن أنفسكم ذلك الدين القيم فلا تظلموا فيهن أنفسكم. عباد الله، Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'ani yasema hakika idadi ya miezi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni miezi 12. 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa Allahu as-samawati wal ard. Idadi hii Allah subhanahu wa ta'ala aliipanga toka alipoumba mbingu na ardhi, akafanya kuwa iddat ash-shuhur ndani ya mwaka ni 12 shahran. Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya miezi hiyo 12 akatoa ndani yake miezi. Qala minha arba'atun hurum, ndani ya hiyo 12 pana miezi minne ni miezi mitakatifu, ashhurul hurum fala tadhlimu fihinna anfusakum, ndani ya hiyo miezi mitukufu kama msijaribu kudhulumu nafsi zenu. Hiyo miezi minne mitukufu ni gani? Ni ile ambayo kwamba ameieleza Rasulullah sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam katika hadithi ya Abi Bakr Nufay ibn al-Harith radiyallahu ta'ala anhu, asema Rasulullah sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam: inna az-zamana qad istadara kahayatihi yawma khalaqa Allahu as-samawati wal ard, الشهر 12 شهرا، 4 حرم، 3 متواليات، ورجب مضر الذي بين جمادى وشعبان. أسمى أبي بكر كتك حديث يا رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم قال صلوات ربي وسلامه عليه: zama na nyakati zinazunguka kama alivyoipangia Allah subhanahu wa ta'ala. Mwaka mmoja uko na miezi 12. Ndani ya miezi hiyo 12 pana miezi minne ni mitukufu. Ndani ya miezi hiyo minne mitukufu Allah alisema fala tadhlimu fihinna anfusakum. Ni gani? Mtume akasema thalathun mutawaliyat, miezi mitatu imefatana. Thalathun mutawaliyat, miezi mitatu imefatana na Rajab ambao ni mwezi wa mwisho ulioko baina ya Jumada na ulioko baina ya Shaaban. Miezi hiyo iliyofatana ni mwezi wa Dhulqa'da ama Dhulqa'da na mwezi wa Dhulhijja na mwezi wa Muharram. Ama mwezi huo wa nne katika miezi mitukufu ni mwezi wa Rajab ambao sisi leo tuko ndani yake. Yawezekana Muislamu Akawa anachukulia huu wakati ambao kwamba tuko nao na huu mwezi ambao kwamba tuko nao, akawa anauchukulia ni simple, si jambo la maana. Lakini huu ni mwezi mtukufu, huu ni mwezi ambao kwamba ulikuwa watukuzwa, bali ni mtukufu Rajabun, na haifai kudhulumu nafsi yako ndani ya mwezi wa Rajab. Risala yetu ya leo itakuwa katika unwani ashhurul hurum ghanimatun lilmuttaqin wa fursatun lilmuqassirin, miezi mitukufu. Ashhurul hurum, miezi hii minne mitukufu tuliyoitaja ni ghanimatun lilmuttaqin, ni ngawira kwa wacha Mungu. Manake ni mali ambayo kwamba wacha Mungu wanaipata bila tabu yoyote. Ngawira ni ile mali ambayo kwamba watu wakienda vitani wanaipata kutoka kwa maadui zao. Lidhalika hii ni ghanima kwa Muislamu, lakini katika taimu hiyo hiyo ni fursa kwa wale ambao kwamba wana mapungufu ya madhambi. Ikiwa rajulun taqiyun, ikiwa mtu ni mcha Mungu, basi haka msimu alkhairi jaa, huu ni msimu wa khairi umekuja. Fazid fi taqwak, zidisha katika ucha Mungu wako. Na ikiwa mtu ambaye kwamba uko na madhambi, uko na maasi, uko na makosa, fa inna ashhurul hurum fursatun laka lirujui ila Allah, basi miezi mitukufu ni fursa yako wewe kurejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, kaifa takunu ashhurul hurum ghanimatun lilmuttaqin? Vipi hii miezi itakuwa ni ghanima, itakuwa ni chumo jema kwa wacha Mungu? Isma ayuha al-abdu at-taqi, sikia ewe mja ambaye kwamba turidu an takuna min almuttaqin, wataka ukuwe ndani ya wacha Mungu. Kama wataka uwe ni katika watu ambao kwamba watapata ghanima fi ashhur alhurum, alayka biamri alawwal, jambo la kwanza, awalan bitaqarrub ila Allah tabaraka wa taala bitta'at, jikurubishe kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kufanya taat ndani ya mwezi huu wa Rajab na ndani ya miezi hii mitukufu. Akthir min at-taqarrub ila Allah, kithirisha kujikurubisha kwa Allah. Akthir min at-tazalluf ila Allah, kithirisha kujipendekeza kwa Allah. Akthir min at-tahabbub ila Allah wa at-taqarrub ila Allah, kithirisha kuwa karibu na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa yapi? Bifi'li at-ta'at, kwa kufanya mambo ya ta'at. Al-iktharu min as-siyam, kukithirisha kufunga. Al-ikthar min as-sadaqa, kukithirisha kufanya sadaqa. Al-ikthar min dhikrillah, kukithirisha kumtaja Allah jalla jalaluhu. Al-ikthar min silati al-arham, kukithirisha kuunga udugu baina yako na baina ya jamaa zako. Al-ikthar min muawanati al-muhtaj, kukithirisha kuwasaidia wale watu ambao kwamba wako na mahitaji. Wa hakadha takunu min alghanimina fi ashhuri alhurum, hivi ndivyo utakuwa katika watu ambao kwamba watakuwa wamechuma machumo mema ndani ya mwezi mtukufu. Wama taqarraba ilayya abdi, Allah subhanahu wa ta'ala akieleza namna alivyokuwa ni karibu na waja wake pale watapojikurubisha kwao. Qala man atani mashyatan, ambaye kwamba atanijia mimi akiwa anatembea, ataituhu harwala, nitakuja kwake nikiwa natembea kwa spidi. Alharwal ni ile hali ya kutembea kwa spidi tofauti na kutembea kawaida. Lidhalik, enda kwa Allah sahi, rejea kwa Allah sahi, ud ila janabi arrahman, Rejea katika milango ya Allah subhanahu wa ta'ala, litafuza birridwan wa taghnima fi ashhur al-hurum. Jambo la pili, ibadallah, katika mambo ambayo kwamba yanaonyesha mtu atapokuwa amechuma ndani ya mwezi kama vile huu wa Muharram, ndani ya mwezi huu wa Rajab na ashhurul hurum kadhalik, almuhafadhatu ala alfaraid, kulazimiana na kuhifadhi sala za faradhi. Usikubali Muislamu sala ya faradhi kakupita. La taqbal hadha ayuha almuslim, hafidhu ala as-salah was-salati al-wusta wa qumu lillahi qanitin. Hifadhini sala, lazimianeni na sala za faradhi, salatu al-fajr, salatu adh-dhuhr, salatu al-asr, salatu al-maghrib, salatu al-isha. Hifadhi sala kama vile hizi, kwa sababu hapo utakuwa ni miongoni mwa wale watu ambao kwamba watakuwa wamechuma ndani ya mwezi kama vile huo wa Rajab na ndani ya miezi mitukufu. Lidhalika, jambo la pili katika mambo ambayo kwamba mja inaonekana kwamba amefaidika na ashhurul hurum na kuwa kwake ni ghanima pale atapokuwa anatekeleza ibada za sala za faradhi bishurutiha wa wajibatiha wa arkaniha, atekeleze sharti zake, wajibat zake na sunan zake, kwa hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam akieleza ya kwamba ma taqarraba 'abdun ila Allah bi shay'in ahabbu ilayhi mimma iftaradahu Allah alayhi. Qala wa ma taqarraba alayya 'abdi bi shay'in ahabbu ilayya mimma iftaradtuhu alayhi. Hakuna kitu ambacho kwamba mja atajikaribisha nacho kwangu zaidi ya yale mambo ambayo kwamba nimeyafaradhisha. Lidhalika adau alfaraid. Jambo la tatu, ayuha almuslimun, katika mambo ambayo kwamba yanaonyesha na namna inayosaidia mtu kuwa ni ghanim fi ashhur alhurum, al-iktharu min dhikrillah, al-iktharu min dhikrillah, kukithirisha kumtaja Allah tabaraka wa taala, kwa kauli ya Allah jalla jalaluhu, wadh-dhakirina Allah kathiran wadh-dhakirat a'adda Allah lahum maghfiratan wa ajran 'azima. Wale wanaomtaja Allah subhanahu wa ta'ala kwa wingi, wakawa ni waume ama wakawa ni wake, Allah subhanahu wa ta'ala anawaandalia maghfira, msamaha kutoka kwake, wa ajran adhima, na malipo makubwa sana. Lidhalik ashhurul hurum ni ghanimatun laka ayuha almuttaqi, ni ghanimatun laka ayuha attaqi, ayuha almuslim, ni ghanima kwako kukithirisha kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Bali wasia wa Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam alipomueleza mmoja wa sahaba zake, la yazalu lisanuka ratbun bidhikrillah, ulimi wako usiwache kuwa na rutba ya kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Usikubali siku yako ikapita wama dhakarta Allah, hujamtaja Allah jalla jalaluhu. Unapokuwa maskani, unapokuwa nyumbani, unapokuwa na familia, unapokuwa na marafiki zako, unapokuwa kazini, mtaje Allah subhanahu wa ta'ala. Ni kipi kinachokupunguza wewe? Ikiwa unacheka na watoto wako na unafurahi na familia yako, na taimu hiyo hiyo uko na mdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala, wasema subhanallah, alhamdulillah, wala ilaha illa Allah, unamsalia Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Naogopa sana kuketi majlis na mpaka ukaondoka katika hiyo majlis ukawa hukumsalia Mtume wala hukumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Ma jalasa qaumun majlisan la yadhkuruna Allah tabaraka wa ta'ala wala yusalluna ala rasulillah illa kanat alayhim tiratan yawm alqiyamah wa nadama wa in udkhilu aljannata bithawabi. Hawaketi watu katika majlis kama vile hiyo, hata ikawa ni ya halali, Wanazungumza mambo ya mubah, lakini hawakumtaja Allah jalla jalaluhu katika majlisi yao, na hawakumsalia Mtume salawatu rabbi wa salamuhu alayhi, illa kanat lahum hasratan wa nadama, illa jambo hilo litakuwa kwao يوم القiyama ni hasra, ni majuto. Kwa sababu gani? Hawajamtaja Allah na hawajamsalia Rasulullah. Hata kama wataingia peponi, lakini watajuta, kwa nini tuliketi katika majlis fulani, kwa nini tuliketi maskani fulani na hatukumsalia Mtume, hatukumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Lidhalika mwezi wa Rajab na ashhurul hurum ni fursa laka ayuha almuslim kukithirisha kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala na kukithirisha kumdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Qultu ma sami'tum wastaghfirullah. الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله تعظيما لشانه، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله الداعي إلى رضوانه، وبعد. أيها المسلمون عباد الله، أشهر الحرم غنيمة للمتقين وفرصة للمقصرين. Miezi mitukufu ni ghanima, ngawira kwa wachamungu, na kadhalik ni fursa kwa wale ambao kwamba ni wenye kufanya maasi. Tumeweza kuona kaifa ashhurul hurum takunu ghanimatan lilmuttaqin, vipi miezi mitukufu inakuwa ni ghanima kwa wachaji Mungu. Al'an kaifa takunu fursatan lilmuqassirin, vipi hii miezi itakuwa ni fursa kwangu mimi na wewe ambao kwamba tunamuasi Allah subhanahu wa ta'ala, ambao kwamba tumefanya makosa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ambao kwamba vitabu vyetu tumevijaza dhunub. Kaifa yakunu lana fursa, vipi hii miezi kwetu inakuwa ni fursa? Jambo la kwanza, yakunu au takunu ashhurul hurum fursatan lilmuqassirina awalan biliqla'i 'an adh-dhunubi wal ma'asi. Pale sisi wenye madhambi, sisi wenye makosa, sisi ambao kwamba tumemkosea Allah, tutaporejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kujitoa katika madhambi yetu na kujitoa katika maasi yetu, kwa kufanya taubatan nasuha, kwa kufanya tauba kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ayuha alladhina amanu tubu ila Allah taubatan nasuha, enyi mlioamini tubieni kwa Allah subhanahu wa ta'ala tauba ambayo kwamba imekamilisha vigezo vyake na imekamilisha masharti yake, ambayo masharti ya tauba kama wanavyotutajia ulama ni manne. Jambo la kwanza, al-iqla'u min adh-dhunub, mtu kujitoa katika ile madhambi ambayo kwamba alikuwa ako ndani yake. Dhambi lako wewe ulikuwa unafanya kamari, dhambi lako wewe alikuwa unatukana watu, dhambi lako wewe alikuwa unakula mali ya watu kwa dhulma, dhambi yako wewe alikuwa unawaonea watu kwa kuwapiga na kuwadhulumu haki zao. Jitoe katika hii dhambi, al-iqla', toka katika hii dhambi. Sharti ya pili, an-nadamu, kujutia dhambi ambayo kwamba ulikuwa ukiifanya. Walihadha ulama watuambia at-taubatu biduni iqla' taubatu kadhibin, tauba bila ya mtu kujitoa katika madhambi na kujivua mzima mzima katika madhambi, hii ni tauba ya wale watu ambao kwamba ni warongo. Kama kweli wewe ni mkweli, jitoe kwa ile madhambi, jutia ile madhambi ambayo kwamba umeifanya, na kisha alazmu ala adami alauda, azimia kwa Allah kuwa hutarejea tena kwa ile madhambi ambayo kwamba ulikuwa ukiifanya. Na sharti ya nne, ikiwa ile haki inaambatana ama inafungamana na irdhi ya watu, Pengine ulimdhulumu mtu, pengine ulimpiga mtu, pengine ulichukua mali ya mtu, basi irejeshe ile haki. Hakadha yakunu tauba. Lidhalik takunu ashhurul hurum غنيمة أو فرصة للمقصرين بالتوبة إلى الله والإقلاع عن الذنوب والمعاصي. Kwa kuwa Allah subhanahu wa ta'ala alisema fala tadhlimu fihinna anfusakum, msikubali kuwa ni madhalim. Wallahi adhunub, madhambi ambayo kwamba mtu anayafanya hana anachokidhulumu wala anachokipunguza ila anaidhulumu nafsi yake, yadhlimu nafsa, kwa sababu nihaiyan man yu'adhabu ant, atakayeadhibiwa ni wewe. Qu anfusakum wa ahlikum nara, okoeni nafsi yenu na nafsi ya watu wenu na moto wa Jahannam. Msipoiokoa nafsi yenu na Jahannam, dhalamtum anfusakum, mumeidhulumu nafsi yenu. Lidhalik haitakikani mtu kuidhulumu nafsi yake. Allah nkuletea msimu wa kheri, ikuwa ni fursa kwako kurejea kwake. Jambo la pili ambalo kwamba linaonyesha ya kwamba ashhurul hurum ni fursatun lilmuqassirin, alhirsu ala sadaqat, ni pale wewe ambaye kwamba ulikuwa unafanya madhambi kukithirisha kufanya sadaqa. Ewe ambaye kwamba ulikuwa unafanya makosa, umemuasi Allah subhanahu wa ta'ala, kama kuna jambo ambalo kwamba linaweza kukusaidia sana mbele ya Allah jalla jalaluhu, basi ni aliktharu min as-sadaqa, kukithirisha sana kutoa sadaqa. Wallahi sadaqa si utoe mali mingi, la. Allah amewakataza watu kutoa mali yao nyingi mpaka wao wakaumia na kufilisika, bali tasaddaq walau bishiqqi tamra, toa sadaqa hata ubare mmoja wa tende, fa inna Allah ya'khudhuha wa yulabbiha wa yurabbiha kama yulabbi ahadukum faluwa hatta yakuna mithla aljabal. Yoyote ambaye kwamba atafanya sadaqa hata kama ni tende, si nzima ukaikata nusu nusu moja ukaitoa sadaqa, Allah subhanahu wa ta'ala anaipokea ile tende na anailea kama mmoja wenu anavolea ngamia wake akiwa ni mdogo, anamchunga, anamwangalia vizuri, hatta yakuna mithla aljabal, mpaka hii sadaqa inakuwa kubwa mithili ya jabali. Ukienda mbele ya Allah unakuta uko na mali, uko na sadaqa kubwa, umri wako hukuwaitoa ni nini? Ulitoa kwa ikhlas. Ogopa usije kuwa katika watu ambao kwamba watajuta يوم القيامة, ama watajuta pale roho yao ikiwa yatoka. Fayaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qarib, mtu akasema rabbi, mola wangu, lau kanirejesha duniani last time ndogo tu peke yake, nirejeshe time ndogo, fa asaddaqa, nikafanya sadaqa. Hii hali utakuja kuikumbuka ukiwa roho yako yatoka. Allah mkuletea msimu wa kheri kama vile huu, hinama tusaddiq, unapotoa sadaqa, watatasaddaq fi hadhihi al-ashhur al-hurum wa fi mawasim al-khair, khairi yako mbele Allah inakuwa ni kubwa sana. Bali kumbuka hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, asema as-sadaqatu tudfi'u ghadab ar-rabb, sadaqa inazima na kuondosha ghadab na hasira ya Allah subhanahu wa ta'ala, watadfa'u maitata as-su, na inamuondoshea mtu kifo kibaya. Kama wataka kupata husnul khatima, kama wataka kufa kifo kizuri, akthir min as-sadaqa, kithirisha kufanya sadaqa. Hadithi ya Imam Muslim, Rasulullah sema as-sadaqatu tudfi'u ghadab ar-rabb, sadaqa huzima ghadhabu ya Allah kama yutfi'u al-ma'u an-nar, maji yanapozima moto, kadhalika sadaqa inazima hasira ya Allah subhanahu wa ta'ala. ولهذا رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم سمع من أحب لقاء الله أحب الله لقاءه، Waman kariha liqaa Allah kariha Allahu liqaah, yoyote ambaye kwamba atapenda kukutana na Allah, basi Allah na yeye kadhalika anapenda kukutana na yeye. Waman kariha liqaa Allah, na yoyote ambaye kwamba anachukia kukutana na Allah, kariha Allahu liqaah, kadhalika Allah anachukia kukutana na yeye. Masahaba wakamuuliza, kupenda kukutana na Allah na kuchukia kukutana na Allah kwa mtu kuchukia mauti? Faqala Rasulullah la, lakini ni al-abd al-mu'min, pale akiwa roho yake yatoka, analetewa khairi yote ambayo kwamba alikuwa akiifanya, tauba aliyoifanya, anaonyeshwa mbele yake, na kisha anaonyeshwa janna. Hapa anakuwa na shauku na tamaa ya kukutana na Allah jalla jalaluhu, na Allah kadhalika anapenda kukutana na yeye. Na akiwa ni mtu muovu, analetewa madhambi yake mbele. Ulipokuwa ukiambiwa ya kheri uyasikizi wewe, ulipokuwa ukiambiwa usali husali wewe, ulipokuwa ukiambiwa ufanye sadaka ufanye wewe, ulipokuwa ukiambiwa uunganishe udugu, silatul arham, anta ma tasil rahimak. Pale unapomuona, unapoletewa haya mambo mbele ya macho yako, ukaogopa madhambi yako, ukaogopa kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu uko na madhambi, Allah kadhalika anachukia kukutana na wewe. Na ndio maana hapo sasa, akiwa mtu ni fajir, akiwa mtu ni muovu, mudhnib, muqassir, anaomba arejeshwe duniani, na ombi ambalo kwamba ataliomba, ataomba, hataomba kuja swali, hataomba kuja ende hija, wallahi la, hataomba aje afanye birrul walidain wala silatul arham, ataomba arejeshwe duniani aje afanye sadaqa. Qala wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakum al-maut fayaqula rabbi lawla akhartani ila ajalin qarib fa'asaddaq ya rabbi, nirejeshe tu duniani sehemu ndogo nikafanya sadaqa na nikuwe katika wema. Lidhalika ataomba huyu mtu muovu arejeshwe aje afanye sadaqa. Kwa nini? Sababu ameona madhambi yake, ameona maasi yake, ameona moto uko mbele yake, anaogopa kwenda kuingia motoni. Sasa anaomba arejeshwe duniani atoe sadaqa ili ile hasira ya Allah subhanahu wa ta'ala itoke kwake na muondoshe kifo kibaya. Lakini min aina lahu dhalik, atatoa wapi kitu kama vile hiyo? Walan yuakhir Allahu nafsan idha jaa ajaluha wallahu khabirun bima ta'malun. Allah haicheleweshi nafsi, ikifika time yake Allah anaichukua nafsi. Lidhalik, kwa yoyote ambaye kwamba anataka salama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, basi na akithirishe kufanya sadaqat ndani ya miezi kama vile hili. Jambo la tatu katika majambo ambayo kwamba anafaidika nayo na inakuwa ni fursa kwa mtu mwenye maasi na mwenye makosa ndani ya huu mwezi mtukufu, tajdidul ahdi ma Allah, ni mtu kurenew ahdi yake, makubaliano yake na Allah subhanahu wa ta'ala. Anakithirisha khairat, anafanya mambo yote ambayo kwamba aliamrishwa na Allah, anawacha mambo yote ambayo kwamba amekatazwa na Allah, ili arejeshe uhusiano wake mzuri kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ama tala al-ahd, hivi muda bado haujafika. Wandub zamanan salafa sawadta fihi as-suhufa ولم تزل معتكفة على القبيح الشنيع كم ليلة أودعتها مآثما أبدعتها لشهوة أطعتها في مرقد ومضجع وكم خطى حثثتها في خزية أحدثتها وتوبة نكدتها في ملتع ومرعب. Kwani time haijafika bado ukatizama ule Muda uliopita, time iliyopita, umri wako uliopita, umechafua suhufa yako kwa madhambi. Tizama ujana wako uliumaliza kwa lipi? Umefanya madhambi. Basi wachana na huo muda. Saa hii huko jaddid ahdaka ma'a Allah, tengeneza tena upya ahdi yako na Allah subhanahu wa ta'ala, usafishe ala alaqali suhfa yako, uende kwa Allah subhanahu wa ta'ala ukiwa na kujibu mbele ya Allah jalla jalaluhu. Lidhalik la budda an nujaddid ahdana ma'a Allah tabaraka wa ta'ala. Ibadallah, hakika hii miezi na huu muda ni fursa adhima kwa kila Muislamu aitumie fursa kama vile hii kwa kuzalisha na kuongeza bidhaa zake njema, aongeze zadi njema ambayo kwamba ataenda nayo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Watazawadu fa inna khayra zadi taqwa, tanguliza, andaa zawadi njema ambayo kwamba utaenda nayo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Usikubali kwenda يوم القيامة ukawakuta wenzio wako na zadi. Atarda an takuna rafiqa qaumin lahum zadun wa anta bighairi zadi, waridhia wewe uende يوم القيامة uwaone wenzio wakiwa wako na zadi, wakiwa wako na khairat, wakiwa wako na mambo mema, wanaingia katika pepo za juu, na wewe ukiwa hauna zad, hauna khairi yoyote ambayo kwamba umeifanya, ukaingia peponi. Walau qad ji'ta yawm al-hashr fardan, walau qad ji'ta yawm al-hashr fardan wa nuqishta al-hisaba idhan halakta. Ukaenda yawm al-qiyama peke yako ukafanyiwa tu mahojiano mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, itakuwa tayari umeangamia. Sasa usikubali antara ikhwanaka lahum manazila shatta fil janna, uwaone ndugu zako wako na position nzuri peponi, wale ambao kwamba walikuwa wanasali, marafiki yako, wewe hutaki kusali. Wale ambao kwamba walikuwa wanaheshimu wazazi wao, wewe uheshimu mzazi wako. Wale ambao kwamba walikuwa wanawalea watoto wao katika tarbia ya dini na tarbia ya iman, wewe hukufanya hilo. Wale ambao kwamba walitubia kwa Allah ukawaona wanaingia peponi. Wa absarta almanazila fihi shatta la aqdarta an-nadamata fiha lafan ala ma fi dunyaka qad fararta, utajiuma vidole vyako wewe يوم القيامة kwa yale ambayo kwamba ulikuwa ukiyafanya duniani, mambo ambayo kwamba yalikuwa ni upungufu ambayo Allah subhanahu wa ta'ala alikuwa hayaridhii. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dabbir a'da'aka a'da' ad-din واشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم رد المسلمين إلى دينك ردا جميلا. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من عبادك الراشدين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا، فاجعل أمورنا يا ربنا كلها سهلا. اللهم ألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا واهدنا سبل السلام. اللهم اجعلنا من المتقين الذين يغتنمون هذه الأزمنة المباركة، واغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا ووفقنا لما تحب وترضى. اللهم اغفر لمن حضر هذه الجمعة والوالديه، وافتح لسماع المواعظ قلبه وأذنيه، وصل اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وأقم الصلاة.